Yale madogo naona madogo madogo usiadharau, mradi limeandikwa huko, ujue ni sheria hiyo. Kwa hiyo usije ukaidharau. Leo wachungaji hawafundishi kuhusu zaka, wenyewe ni wezi wa zaka, na watu hawafundishi zaka, na watu wanadharau zaka. Mwalimu anaiba zaka, mfanyabiashara anaiba zaka, anayeokota hata pesa anaiba zaka. Lakini wana amani, wanaimba, wanalia, wananena kwa lugha, lakini wana weakness, wana ukoma, wana unyonge. Ni sawasawa na aliyevaa wigi, anabubujika kabisa, anampenda Mungu kabisa, ndani mwake anampenda Mungu kabisa, anaimba kwa hisia. You are holy, you are holy, you are holy, you are holy. Ukimwona analia na wewe anakuingiza rohoni, lakini shetani anapomwangalia anasema sawa, lakini una ukoma. Kuna kajitu yukatamuingiza motoni, kaache yako, usimkumbushe. Kwa hiyo usipopata walimu utatembea na uchafu huo, una doa. Amina. Tungelijua tungekuwa tunakimbia kuondoa madoa. Ndio maana Mungu anatupa fursa na nafasi turekebishe vitu vidogo. Usiibe, kuna hela mtu usiibe. Umepewa hazina kama Yuda, pana kuweka mkono kudokoa. Umepewa kutunza hela kanisa, usitue kwa matumizi yako ambayo unayawaza wewe. Fedha ukupewa wewe, kapewa kuhani, ndio anatoa amri kwamba hii hela iende wapi. Lakini tuna watu wameokoka ni wezi wa zaka, lakini wakianza kuimba you are holy, you are holy, you are holy, you are holy. Come on, sing with me. You are holy. Wanaimba na maneno mazuri sana, lakini wana ukoma somewhere. Kwa hiyo zaka ukishaokoka usiibe, ni sawa sawa na kuvaa wigi. Usingoje mtu akufuate binadamu. Mungu alishazungumza na wewe, ni mtu wa Mungu. Hakuna haja ya kulazimishana kuwekeana bahasha, kuangalia mapato yako yakoje. Hapana, zaka ni ya hiari, fanya kwa hiari yako ili usiende motoni. Ukifanya kwa agizo utaenda motoni pia, kwa sababu utatoa kitu ambacho unalia, unanungunika, na Mungu hata kukuhesabia kitu. Mungu anataka watu wanaomtumikia kwa hiari, kwa upendo. Lakini ukitekwa nyara afu kuambiwa imba kwenye nchi ya ugeni, utaimba lakini huna furaha. Utalazimishwa ukae hapo uimbe lakini huna furaha. Lakini kama unaimba kwa hiari, unajisikiaje? Unafunguka, unapenda. Mungu anataka mtu anayemtolea awe na moyo wa kupenda, anayemtumikia awe na moyo wa kupenda, anayekuja kongamano afurahie, anayekuwepo kongamano asikie furaha, ambaye ni mchungaji atumike kwa furaha.